Tuangalie kitu moja inaitwa mzunguko wa progression. Kuna progression moja tunataka tu, ni progression tatu. Moja ni 3, kama vile tu mtu anaweza shika kawaida 3. Tuko hapa kwa key ya C, tuko hapa. So progression 3, 6 na 2 huwa zinapenda sana kujirudia 3, 6 na 2. So lakini yenye tunataka kutumia saa hii inaenda hivi. Hii ndio E minor 3. I think mna hapa niko na E, alafu hapa niko na E. So E alafu ama tuseme 3 6, hii ndio 6 alafu 2. Ama tukipenda tufanye hivi, tuweke mkono mmoja, niko na hii. So tuko na tunarudia 3 6 2 2 7. Yaani hizi ni minor 7. Hii ni 2. Tumeanza tena, unaiona? Alafu kuna tunaweza ongezea ndio to approach hizi chords. For example, tukitoka hapa kwa tuko 2, tuko 3, hii ni 3. Sasa tukitaka kuenda huku 6 6, tunaweza approach hii key, tufinye hivi kitu inaenda hivi hivi. Okay, nilikuwa nasema ukitaka ku approach sasa hizo chord unaweza tuko 3 alafu unafanya hivi. Nani hii ni ka chord ya kui-approach 3 ni hapa ni hii na huko ni hii. Alafu pia tunaenda huko 2, lakini pia 2 tunaweza i-approach tuweke hivi, yani hivi. Okay, tunaanza 3 hivi. Haya, asanteni sana, tutaendelea baadaye na kuangalia zingine.